E bwana, ni Road to Boot Party 2022 ndani ya Dar es Salaam. Of course ilifanyika mara ya kwanza and this time around Moko Biashara, Biashara Entertainment anakuja na Boot Party Dar es Salaam. Inafanyika wapi tutafahamu zaidi. Nipo na moja kati ya wadau wakubwa sana kwenye entertainment industry all the way kutokea Clouds TV, anaitwa Simple the Boy. Azungumzie kidogo, yeye mdau wa masuala ya bata, masuala ya nini na mengi sana ambayo anafahamu kuhusiana na bata, lakini pia Moko ambaye ndiye mwanzilishi wa Boot Party ni mwanao sana. Nataka tufahamu mambo mengi sana kuhusiana na hilo swala. Mambo vipi mzee?
Kama ka fresh sana.
Uko poa? Kabisa.
Mia.
Mzee, Boot Party hii hapa Dar es Salaam.
Noma sana.
Moko ametupa kodi kwamba itafanyika Dar es Salaam. Ndio kumuuliza inafanyika Dar sehemu gani, kanibania kama kuniambia hivi. Wewe ni mpenzi sana wa burudani, upo kwenye entertainment industry kwa muda mrefu sana. Mfano ukapata nafasi ya kupropose kiwanja gani kifanyike Boot Party kwa ukubwa wa Boot Party ambavyo wewe umeuona mpaka sasa hivi jinsi ilivyo, ungependekeza wapi?
Mlimani City.
Mlimani City.
Yep.
Wewe ungeipa credit Mlimani City.
Yep.
Why?
Kwa sababu Boot Party sio sehemu ambayo unaweza tu kupeleka magari yakawe open kule kwenye sehemu ya boot. Hizi sehemu nyingine unaweza kupeleka magari lakini isiwe ile power ya kile ambacho unakiona. Mlimani City watu wengi wanakuja kuegesha magari yao. Kwa wakitengenezewa tangazo kwamba bana, huu mchongo inabidi uje ufanyike pale, hata kama mtu alikuwa anaenda kufanya shopping anaweza kuja kufungua buti yake kwa ajili tu ya kuweka vitu, lakini baadaye akaenjoy na vitu kama hivyo. Leo Moko anafanya pre-party. Mimi Moko ni mshikaji wangu, sababu tukitoa mambo ya media hizi na nini na vitu kama hivyo, mambo ya management, maisha lazima yaendelee. Moko alikuwa ni mtu wa anamsimamia Nandy, mimi ni mwenyekiti wa Nandy Festival. Moko hayupo, lakini siwezi kusema, siwezi kuwa upande wa Moko nikabai upande wa Nandy, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa Nandy, natengeneza maisha ambayo yanaweza kukufanya wewe, hata wewe leo hii uweze kuja kunioji. Nandy ana sehemu yake ya kazi, Moko ana sehemu yake ya kazi. Nandy anampenda sana Moko kwa maisha ya kawaida, lakini kwenye kazi kuna misunderstanding ambazo zimetokea na vitu kama hivyo.
Misunderstanding.
Mimi siwezi kuziingilia baina yao na bwana Moko. Kuwepo hapa kwangu mimi, of course swali lako nilikuwa najua linapokwenda, ndio maana nimeweza nilijibu mapema. Mimi kuwepo hapa, nipo hapa kwa sababu ya Moko kama mwana, na anachokifanya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kwa sababu watu wanapenda
Hivi katika vitu ambavyo watu wengi hamfahamu, labda nataka niwaambie, Simple the Boy ni mtu mmoja kwenye heshima kubwa sana kwenye entertainment industry, kuanzia Bongo Flava, hip hop, lakini pia hata Bongo Movie.
Bongo Movie.
Kwenye Bongo Movie ana utawala wake fulani hivi. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana. Na juzi tulikuwa Kibiti na ndugu yetu Steve Nyerere alienda kugawa viatu. Mimi nilienda kama mwandishi, lakini nilipofika pale nilijisikia tofauti kidogo, kwa sababu mimi ni mtoto wa kimaskini pia. Japo nilisoma kwenye shule ambazo tunaweza kupata viatu, lakini unakutana na watu ambao leo hii wewe nikikupeleka pale utajisikia vibaya kwamba kuna mtoto amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita hajawahi kuvaa viatu. Ndio tulichokutana nacho.
Sasa hiyo heshima ya Simple bana, lakini pia kwa tetesi za chini kwa chini naambiwa Simple msuluhishaji mzuri sana. Msuluhishaji mzuri sana wa dada zetu pale mambo yao yanapokwama.
Mahusiano.
Wadada wetu wa Bongo Movie.
Yeah, of course mimi wasichana wa Bongo Movie ni watu ambao wananiheshimu. Wote ambao unawajua wewe na ambao wananitazama.
Sema Kajala mwanao sana. Naona hata comment zako.
Mimi mtu wa kwanza kunipa iPhone.
Mtu wa kwanza kukupa iPhone gani?
iPhone ya kwanza kuanza kutumia Kajala.
Ndio alikupa Kajala. Bwana sasa hivi washikaje?
No, sio kwa mapenzi.
Sasa hivi ni washikaji.
Mimi ni mshikaji wangu. Lakini mtu wa kwanza kuniambia wewe ni mtu wangu bora, chukua iPhone hii.
Sasa simple, wewe Kajala mwanao kabisa, wa damu kabisa. Washikaji mimi najua hilo, ni washikaji sana. Lakini pia Mwijaku mwanao sana. Wewe unaonaje mwanae sana mwanao wewe Mwijaku, mpo ofisi moja kwanza, mnafanya kazi pamoja, mmekuwa pamoja na nini, muda mwingi mnakutana. Hamna hata namna ya kuangalia kumwambia mwanao Mwijaku bana, hii speed. Mbona kama rafiki yangu sasa huko anaenda sio? Wewe upande wako unaonaje hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mwijaku na familia ya Harmonize? Amekuwa akirusha maneno. Upo kwenye entertainment industry kwa muda mrefu, pengine ushakutana na maswaibu mengi zaidi. Swaibu hili wewe kwa upande wako unaweza kalielezea vipi?
Mimi ni mfuasi wa Konde Gang, ni mfuasi wa King Music, ni mfuasi wa Next Level. Sina ukaribu sana na WCB, japo kuna watu wanafanya kazi pale, mimi ni rafiki zangu, lakini sina ukaribu. Ila Mwijaku ninachomwambia, Harmonize anaweza akaachana na Kajala kwa sababu yake, awe naye kimahusiano.
Yes, ana mke.
Mwijaku anafuatilia mambo ambayo hayahusiani,
Yeye anasema anapigania haki bana.
ni uongo.
Kuna mengine anapigania.
Mimi najua kila kitu cha Konde kwa sababu mimi Konde nawasiliana naye. Mimi mshikaji wangu nampigia simu bwana, hey, simple, hey, 1 2 3. Ila siwezi kusema kwamba mimi Konde nampigia simu. Lakini kuna vitu Mwijaku anabidi balance kwenye matukio, kwa sababu maisha hayatabiriki.
Kwa kuna topic iko nyuma ya pazia ambayo Mwijaku anaipigania. Wanasema mission ni kuwatenganisha kwa sababu furaha ya Harmonize iko pale, na ukishamvuruga Harmonize, mvuruge tu, umtenganishe tu na Kajala, anatoka kwenye reli kabisa.
Najua unataka content, lakini kiukweli ni kwamba tumwache Harmonize na Kajala wa enjoy maisha yao.
Tuache. Tuachie best yako.
Niachie best yangu. Haya mengine ya Mwijaku.
Nashukuru Simple.
Acha tu enjoy mzee.
Aida.